Tukiendelea mbele ni kwamba ni kundi maarufu la muziki lijulikanalo kama Sauti Sol. Kundi linavuma kwa muziki wake wa kusisimua humu nchini peke yake bali hata mataifa ya kigeni. Mwanahabari mwenzangu Mwanaisha Chidzuga alipata fursa ya kukutana na kundi hili katika mazoezi yao hapa jijini Nairobi na kutuandalia taarifa ifuatayo kwenye makala yetu maalum ya Cheche za Burudani.
So tukianza in the beginning actually tulikuwa tunafanya tu mziki juu ya passion na tuweze kutoa katika zile yale mambo ambayo yanatendeka mitaani. Tu Delvin alikuwa anafundisha tuition. Delvin alipata A.
Msimuone tu.
Msimuone hivi, alikuwa anapika pizza. Mimi nilikuwa na act kwa hizi ma traveling za high school set books. Chimano alikuwa anaimba. Na Polycarp alikuwa anacheza gitaa kwa barabara.
Mtindo wetu ni naweza ita Afropop kwa sababu inajumuiza kila mtindo wa muziki. Tuweza imba reggae, tuweza imba, unajua, tuweza imba Afrofusion, vile watu wanapenda kuita Afrofusion. Tuweza imba R&B, tuweza imba kila kitu, lakini bado kuna ile element ya Sauti Sol.
Naam, kundi zima hili la Sauti Sol, ni changamoto zipi ambazo mnakabiliana nazo?
Believe ya parents, unajua wazazi wetu mara ya kwanza hawakuweza kutuamini kwamba nyewe mfanya muziki ni serious na si hatufanyi muziki for the fame ama alafu unajua tu vile muziki, usanii na sanaa vile huwa unahusiana na mambo mabaya kama magonjwa nini, pombe, raha.
Pombe tu raha.
Sisi kama Sauti Sol tunaangalia tunasema sisi bado ni vijana, tuko na wakati, lakini si ati kwa sababu tuko na wakati tukue wavivu. Kwa hivyo tuko na wakati, lakini sasa ndo wakati wa kuanza kubuild that foundation, ndo tukifika huko 50 tuko na legacy already.
Kwenu muziki ni kazi, mnafanya nini kujifurahisha?
Kujienjoy ni usingizi. Kitambo nilikuwa naingia kwa bar najinunulia kinywaji mwenyewe. Lakini siku hizi ukiingia hivi kwa bar ama kwa hoteli, kila mtu anataka kununulia pombe. Kwa maana watu wanakuassociate na raha. Kila mtu anataka kununulia kinywaji, kila mtu anataka usele na yeye. Kusele yani kucelebrate. As an artist usipo balance hautaipata time yako wewe mwenyewe. Na kitambo tulikuwa tuna crave kujulikana. Sasa hii tushajulikana, wasanii wengi sana hapa nje watakwambia wana crave tu kukaa kwa nyumba, kuona tu movie, ama ulale tu siku nzima ukila tu crisps na ice cream, ama upike tu ugali na nyama na sukuma, ukule tu yani ule tu yani usiwe katika ile limelight, unajua performance nini.
Na Ni tamasha zipi maarufu umeweza kufanya na umeweza kuperform na kina nani?
Watu wa Mali ama watu wa hiyo pande wa Africa wanapenda muziki yao, wanapenda, wanapenda, wanapenda sana. Naweza sema mtu kama Salif Keita, mtu kama Habib Koito wako na hiyo huku naweza sema huku hatuna celebrities, eh? Huku tuko na tu hao personalities, lakini huku hao ni celebrities. Watu wana value muziki yao sana. Hata ukisikia redio, kwa muziki ambayo inasikizwa kwa redio, ni tulisikia ngoma, tulisikia tu nyimbo moja peke yake, na ilikuwa nyimbo ya Rihanna, na ilikuwa tu, sijui ilikuwa kama ni CD inachezwa ama nini, lakini kwa redio ni nyimbo tu zao.
Ningependa sana siku niamke tu asubuhi niwashe redio, lakini nisisikie nyimbo ya Nigeria, nisisikie nyimbo ya Amerika, nisikie tu ngoma za Kenya zinachezwa na zinachezwa na ziko na quality poa. Pia ningependa sana nikifungua TV, nikiwasha TV asubuhi nisione Nigerian movie kwa TV, nisione Nigerian movie kwa runinga yangu after news. Ningependa sana nione tu Kenyan movies. Kwa hivyo sisi Wakenya ni tujitie, tujipende kwanza, tuwache sana kuabsorb mambo ya nje. Ukiangalia vizuri tumekuwa tulipenda Bhangra, tukapenda Bongo Flava, tukapenda nyimbo za Kinigeria. Sasa hii nikienda kwa bar nasikiza Kwaito sana. Kwa hivyo ningependa sana yani tutie bidii na kuimarisha industry ya Kenya.